Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawia kabisa. Sasa hivi karibuni kumetokea tetesi katika mitandao ya kijamii ambapo zinasemekana kwamba Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudubaya ambaye anatumia jina hilo ambaye anajiita Konki Master, ni kwamba jina ambalo yeye ndiye alilianzisha na kulitambulisha hapa nchini. Sasa ni kwamba akizungumza na Showbiz, Pierre alisema kwamba yeye haoni ubaya wa mtu kutumia jina lake na kuwataka hata watu wengine wanaotaka kujiita hivyo wajiite tu. Pierre asikika akisema kwamba mwacheni tu huyo Dudubaya aige hilo jina, mimi sioni ubaya wake. Unajua mimi sio mtu wa kihivyo. Angalia hata Wasafi nao pia kwenye wimbo wao Watetema, si wametumia vibwagizo vyangu na nimeona wako sawa tu. Mimi sio mtu wa kumaindi mambo madogo madogo kama hayo, wewe waache waige tu. Alimaliza hayo kwa kusema hivyo huyo jamaa anayekwenda kwa jina la Pierre. Ni kwamba Pierre, ni kwamba imesemekana kwamba jina la Konki ni yeye ndo alilianzisha na Dudubaya ndio akafuata, lakini pia vile vile amesema kwamba yeye wala hajamaindi wala hajali, ameruhusu tu watu walitumie wala hana matatizo nao. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na je, unafikiria ni nani alianzisha jina hili kati ya Pierre na Dudubaya? Jina la Konki limetokea wapi? Dondosha maoni yako, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika chaneli hii. That's it. Your boys out.